Shukuru sana watu wa jamii ya Bungoma, vile tunakaa Wabukusu, Wasabaot, Wateso na jamii zile zinakaa hapa town, wafanyabiashara wa jamii kutoka sehemu mbalimbali. Tumekaa kwa amani. Hata wakati ya uchafu ilikuwa Kenya 2007, jamii zilizopigwa na kufukuzwa kutoka Kakamega, kutoka Busia, kutoka Uasin Gishu, kutoka Trans Nzoia walikimbilia Bungoma na wamekaa hapa kwa amani, hatujakuwa na machafuko. Tunawashukuru sana because Kenya is a unitary state, na katiba inasema kila mwananchi wa Kenya ana haki ya kwenda kumiliki mali mahali popote na kukaa mahali popote katika nchi yetu. And if you want to know that it's true, mi nimetembea nchi hii yote. Tulienda mahali kwa Warendile naitwa Kargi, kule karibu Loyangalani. I found Bukusu boys teaching and living there. Tukaenda kule Magarini, very remote place karibu na mpaka wa Kitui na Tana River. Nikapata mtu mmoja kutoka Bumula amesettle huko, ameoa Wapokomo wawili, yeye ndiye chairman wa shule, amekaa huko, anaitwa Simiyu. Everywhere you go unapata watu kutoka hapa wanakaa huko. Hiyo ndiyo Kenya tuko nayo. Hakuna mahali utaenda. Unajua Kenya hii walimu karibu nusu ni Waluhya. Ukienda Pwani kuna walimu kutoka hapa. Ukienda Mandera kuna walimu kutoka hapa. Everywhere. And that is the Kenya we have. Kwa hivyo wale ambao wanakuja kuishi hapa pia wana haki kama vile watu wetu wanakaa kule. Unajua sisi ni kaunti ya mpakani. Nimeona juzi gavana moja kutoka Trans Nzoia anapinga mambo ya lifting vetting ya vipande, na imefanyika kuonekana kama vetting ya kuchukua vipande ni ya Wasomali kuno Northern Kenya. Hapana, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Pokot, Turkana, all frontier counties were affected by vetting to get an ID. Na nyinyi machifu mnajua we have many people 60 year olds hawana vipande, ama si kweli? Ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali mpaka unachoka, unaondoka. Enda leta title deed ya babako, sijui kuka yako alikuwa nani, sijui nini nini, maswali ya kijingajinga mpaka mtu anachoka anaenda. Sasa although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting for people to get IDs. Sasa wewe ni kwenda kujiandikisha na kupata kipande. Kwa nini sisi kama viongozi tunazungumzia mambo ya kipande? Kipande in Kenya is life for you. Usipokuwa na kipande hata huwezi kuingia kwa supermarket, huwezi kufungua account. Ukiwa mzee huwezi kupata pesa ya wazee. You must have an ID. Huwezi kujiandikisha kupiga kura, huwezi kupata chochote kama huna kipande. I want us to be champions ya kupeleka watu kupata vipande. Nyinyi ma assistant chiefs wetu, because we have grown up with you. Hata mwanamke akitoa mimba kwa village, wewe unajua, si bibi yako, lakini unajua, unaambiwa bibi ya fulani omukazi wa na akhobokhe namwese mmanyile kamenaka, you know it. So you also know who has an ID and who doesn't. Ama hamjui? Sasa mimi nataka muwe champions ya watu kupata vipande. Ukiangalia orodha ya wapiga kura, Bungoma, we are the third largest county in Kenya kwa wingi wa watu.
Nairobi, Kakamega, Kiambu kwa sababu spillover ya Nairobi, lakini Bungoma ndio tuko namba 3. Lakini ukiangalia ukiandikisha kura, Nakuru over a million, Kiambu 1.2 million, Nairobi 3 point something, Bungoma we are still in 600. Naona bandu befwe, kama sisi tunataka kutembea huko nje na hatuna watu nyumbani, how shall we be taken seriously? Me, I want to raise something for you, my chiefs. Na Alfayo nilikuambia, I want to start a competition among our locations based on the numbers you have. Na tuna wasomi hapa watapiga hesabu, percentages. By mid next year, yule chief na assistant wake wameandikisha watu vipande ya kutosha in numbers, na mmepeleka kwenda kuchukua kadi ya kura. There's a lottery I'm putting on the table. Hiyo location nitawapatia 1 million. Na nitaweka iwekwe kwa speaker huyu wa assembly. Yeye ndiye atamanage na hao wa MCS. MCS muingilie hii mambo pia. Okhala mambo ne njeta bandu bane baandikise bakakhupasa ikura. Hapana, hata wewe ukianguka mwingine atapita. Na huyo pia atakuwa ni kiongozi. Ama sivyo? So babami, allocation icha kuba number 1 in percentage terms, you have 1 million by June next year. Hiyo ni competition. Nataka tufanye kazi. We must go to the next elections with a minimum of 1 million voters in Bungoma. President Ruto ameingia, tumekuja Nzoia, wengine mlikuweko. Akaleta pesa wakalipa wakulima wote up to date. Ama sivyo kawa wewe ndio unawakilisha. Up to date tukalipa wafanyikazi. Kutoka the time we paid mpaka leo hakuna mkulima amelipwa. Sasa madeni ndiyo hiyo imepanda. Na mimi nimetuma hao wabunge wetu wote huwa wanafuatilia hii maneno kwamba yule anakuja Nzoia kwanza lazima anaweka factory mpya, brand new mill in health programs ili tuweze kupata. Last month Bungoma tulipata 121 million remittance kutoka SHA. Hiyo pesa sasa ikiingia Chwele, ikiingia Naitiri, ikiingia Milo, ikiingia Cheptais, ikiingia Bumula, ndiye itatusaidia kuandika wafanyikazi na kulipa mishahara na kuleta madawa. If you compare, Kakamega got 400 million. Nyeri got about 650 because wamejiandikisha. So naomba tuwe champions of registration ili pesa ikuje mashinani kusaidia watu wetu. Tusipojiandikisha tutaendelea kulia hii kitu haifanye, haifanye, haifanye na kwingine inafanya.